Swaga, swaga.
Swaga wewe.
Swaga. Hii ya leo swaga.
She's in the building. Finally.
Ladies and gentlemen, boys and girls.
Finally.
Amwita S Ssaru ama Sylvia Ssaru.
Ndani ya Radio Maisha, it is Konnect live kwenye Radio Maisha na BTV. Mambo vipi, Ssaru?
Niko fiti mbaya.
Ssaru wa Manyaru.
Wewe. Clemona niambia hiyo ina maana nyingine deadly. Acha nisimame ndo tuelewane jamani.
Ah, si deadly sana hivyo.
Oh, Clemona ameinterpret.
Hiyo hiyo, lakini si unaona si deadly sana hivyo.
Ni ipi?
Mbona lakini hivyo, mbona Ssaru wa Manyaru?
Wa manze mafans wangu ndo walinipea hiyo jina, so watu waambie wanatusikiza, so watu waambie.
Ni kitu ambacho pia mwenyewe unakipiga ama Manyaru?
Ah.
Mimi unajua kama sijaelewa, mimi niko nje.
Tukuingize
Mimi niingizeni ndani jamani.
Utaelewa tu, acha kwanza tuambie unakitumia?
Zi.
Zi. Ni
Usiogope.
Situmiangi hizo vitu manze, naogopa.
jamani. Tuweke wazi.
Naogopa, situmiangi. Hata sijui kwa nini watu waliniita hivyo, lakini iko tu sawa.
Hizo ni nini, ni nini hizo?
Manyaru ni mandom zile
Oh.
Weed.
Oh, kwa sababu gani watu walianza kukwambia hivyo? Ni kwa sababu waliona jinsi ambavyo unachana.
Ah, exactly.
Kwa sababu in one of your songs, I don't know whether it's this Swaga ama ni ngoma gani, nilikusikiliza asubuhi.
Aha.
So na nikakusikia ukisema kwamba hii ni ngoma na si vitu mimi na do. Which song has that particular lyric? Not necessarily vile nimesema, but ukasema kwamba hii ni nimerudi tena.
Ah, nimerudi tena. Yeah. Nilisema hizi ni mistari, mi sipendi hii kitu sana.
Na hiyo ni hiyo kitu sasa.
Lakini sasa hapo ilikuwa kitu ingi.
Kitu ingine.
So ni jina ambalo mafanzo wako yakupatia tangu umeanza kufanya gengeton ama tangu umeanza tu usanii?
Tangu nianze tu usanii. Juu usanii yangu ilianzianga kwa ma freestyle zangu tu. Na hazikukuanga za gengeton, ilikuwa na rap kurap, so watu walianza kuniita Ssaru wa Manyaru hizo enzi sasa.
Kwani umeanza lini? Nafikiri ndio baadhi ya vitu ambavyo tunataka kujua. She looks very chilled out, eh? Lakini mistari ni konki. Konki, konki kama utakavyosikia hapa DJ itakuwa na muda mgumu wa kubanabana.
Konki. Na watu wanangojea sana apige freestyle pia unajua.
Yes, lakini njoo muangalie Instagram.
Yeah. Mmoja akiwa ni DJ 212.
Oh, you got tuned in.
Anasema jamani, hivi unaandika mwenyewe mistari?
Ndio nilikuwa swali langu hilo.
Kitu gani kinakuinspire wakati unaandika mistari yako?
Inategemea na theme ya ngoma, alafu pia tu vitu naonanga tu around mimi.
We, vitu unaonaga.
Vitu naona.
Kwani unaonaga nini mwenzetu?
Kwa hiyo unatokea wapi?
Maanake kwa mfano hiyo Kalale tu ukisikia, hiyo mistari hatari hatari.
Hapo kuna mtu anabembeleza ujue.
Ah, Kalale huko. Kwa sababu your lyrics sometimes can be very lewd. Lewd ina maana kwamba ziko na sex innuendo, you know, akinataka nafanya yes, nini.
Yeah.
Hizo nazo inspiration ni nini?
Hizo, okay, mi hupenda kuimba kitu yenye hata mi nikisikiza kuna venye unajua sana napenda kuimba kitu yenye najua hata we ukisikiza itakupea tu ka reaction fulani.
Ah.
Yeah.
Kwani utoka wapi Ssaru jamani mwenzetu? Maana kila mwana ananiambia wa Maungu wewe.
Mi ni wa huko.
Demu wa Maungu wewe.
True.
Umeingia jiji lini?
Hujawahi kuambia hii maungu ngumu kupata hii namba.
Na mimi nilimwambia Clemo pale ni Mombasa Road, hapachezwi mtu ndugu yangu. Ile ni Mombasa Road. Ile si jiji.
So mjini umekuja lini Kayole?
Nimekuwa nikikuja huku tangu kitambo, like nimeishi some part of my life nimespend huko Coast Region na huku Nairobi pia. So nilikuwa nakuja nikienda nakuja nikienda, but sasa
Ah.
Yote imekuwa hujaanza muziki lakini.
muziki nimeanza tu last year.
Ah, ukweli?
Nimeanza last year hapo October, November.
Ulikuwa unafanya nini hapo awali? Ama ulikuwa shule?
Shule nimemaliza 2018. So kuingia 2019 sasa si hapo November ndo nikaanza usanii sasa.
Okay.
Yeah.
Maanake mtu akikusikia una sheng kibao sana. It's even hard to convince somebody kwamba wewe tokea hiyo Maungu hiyo. Umejifunza saa ngapi hiyo sheng hiyo deep hiyo?
Ni juu nimetoka Kayole, alafu sasa unajua sheng ya huko pia kuna venye inakuanga.
Base.
Sasa nikiassociate na watu au watu wa huko sana, nikashika hiyo Kiswahili yao.
We.
Yeah.
Jamani.
Nilikuwa nasoma sehemu na inasema kuwa wewe ni umetoka katika familia ya dini sana.
Yeah, true.
Wazazi wako vipi wakati unaambia labda unataka kufanya muziki ama unasikia kazi kama hizo ambazo unazifanya gengeton, wanasemaje?
Hawakukuwa na ngori sana because at the end of the day unajua pia ni maisha yangu, ni decision yangu. So wao waliniambia tu kama ni hii ndio path yenye umechoose, barikiwa.
Kwa hivyo ina maana wana support hustle.
Mimi nataka kuelewa hii dini inamaanisha nini?
Yeah, wana support sana.
Mtoto pasta?
As in ile Kwetu sisi ni wasee wa church, yani ukosi kwenda kanisa nini.
Ah, no.
Tuko so prayerful, yeah.
I want you to tell us about your first day ile umekwenda studio ya kwenda kurekodi ngoma. Ulienda kurekodi ngoma gani the first time ulienda kwenye studio? Which one? Which one did you go record first?
Nyama.
Wewe. Hiyo iko.
Hujasikia nyama?
But actually that is my first solo, but ile ya kwanza kabisa mi kukanyaga studio ilikuwa Pupupu.
Hiyo ndio sasa, okay.
The collabo with akina Paroti na Kapi.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie experience yako. Umefika pale, wewe ndio demu na umemwambia unajua studio, imagine Clemo, wewe ndio producer.
Yeah.
Anakwambia mimi, alafu anaanza kuimba. You know hizo lyrics, sababu watu wengi wanachukua kitu vya kichali chali. Mambo ya kijamaa jamaa, especially gengetone, rap, nini na nini. Kwako wewe, how was the experience when you were doing your first solo project?
Ilikuwa amazing sana because kwanza ni kitu poa because ni mara yako ya kwanza, alafu ni mara ya kwanza, alafu wale wasee mko nao kwa studio wamekukubali tena, wamebambika na vibe yako, so like unasikia tu kuwapea lyrics.
Kuwapea nini? Oh.
Mrekodi mchana ama usiku?
Tulirekodi usiku.
Giza totoro. Ina maana kwamba ulikuwa unajua, kwa sababu mimi I'm imagining, huh? Unless ulikuwa umeenda kwa mara kwa mara ama ulikuwa unashindaga kwenda kwa studio ukazoea.
Before hapo nishaienda studio ile tu niki vibe tu na wasee, yeah. So haikukuwa ati kitu new, though ilikuwa inani excite, yeah, juu bado najua hii project itakuwa project kubwa, so ilikuwa feeling fit juu najua niko engaged kwa project kaa hiyo, yeah.
So far imekuwaje kwako hasa kufanya muziki ambao unapata wengi ambao wako pale ni wanaume, umefanya rap, unafanya gengeton, watu wa kike wako kwenye huo muziki ambao unafanya?
Ni feeling amazing sana kwanza kurepresent magaldem kwa hii sector. Plus si wa represent kwa hii sector. Mimi I am a musician generally, not only just a gengeton musician. Mi ni msanii generally, like naweza fanya anything, naweza imba taarab, rumba, anything.
Unaweza taarab, viumbe wazito.
Anything. Yeah. Usinione hii sauti hivi, kuna venye naweza inyonga ushtuke.
Viumbe
Yeah, so ni feeling amazing sana. Alafu pia hawa maboys pia wametukaribisha poa, like wako supportive nini. So yeah, ni amazing sana ku represent hii sector pia, alafu tumekaribishwa poa. The few that are here pia nao wana represent vizuri, akina Nadia Mukami wana represent mbaya, so ni feeling fiti sana.
Wazazi wako wanasikizaga ngoma zako?
Hata ananisikiza sahi.
Anasikiza sahi?
Yeah.
Madhe Wote wawili wako tuned in.
Wote wawili.
Mama na babake Ssaru.
Kabisa. Shout out to them manze.
Tuko mbele pamoja ndani ya Radio Maisha. Ai, tuzungumzie zile lyrics zako. Clemo amekuuliza inspiration. Ukasema inategemea na ushawahi tengeza ngoma alafu ukaenda ukazisha?
Mitaa, vitu anaviona.
Who first listens to your music?
My team.
Your team.
Yeah.
Akakwambia, "Hey, ma iza hii."
So, by the way, mi niko na mangoma kama 50 nimerecord na siwezi zirelease zote, unaona?
Yeah. Kwa nini?
Juu saa zingine kama sahii unaona unaweza record ngoma, usikii vibe imeweza, alafu maybe umeiweka tu in store, umeiweka in store. So ikipita kama 2 months una feel ai, hapa nilikuwa nafikiria ni sasa hizi bars surely. Wewe una feel tu imeka, lakini ukisikizisha msee mwingine atakwambia ngoma ni kali, lakini una feel uko like unaweza think bigger than hiyo. So unasema wacha ni, so unapata uko na ngoma mingi tu umeziweka ziko tu hapo, like hujazitoa juu. But
Si ati kwa sababu ati lyrics ni kali, ni strong, ni konki.
ni lakini sasa wewe mwenyewe una feel ai, sahi na feel kudu kitu better kuliko hiyo. Yeah, but kuna zingine unatoanga tu unasikia tu wenyewe, hata watu wanakuambia hii Ssaru hapa zi.
Machali wanakuchukuliaje? Machali wale ambao wanakupenda, maybe they like to date you, wanakuchukuliaje? Wanakupenda vibe yako
Kwanza kabisa, are you dating kwanza?
ama wanakuogopa? Unajua pia Clemo ogopa ngao. Sikia demu anakuambia na hiyo verse ya kalale.
Kalale. Ndio nakwambia kalale, unashindwa nitaanzaje?
Yu mimi ni mnini?
I'm Right now I'm not dating. Yeah, but wao ndo wanafaa kuniambia wananichukuliaje. Though wenye wanakujanga
Kwa ma DM huko nini na nini wanasemaje?
Wao ni approach na perspective ya ndo ule dem, yani. Mtu anakujanga kaa ashajipiga kifua, rada Ssaru, yani hakuna kuficha, anararukia tu hapo, rada Ssaru, mimi nadai hivi.
Rada Ssaru, rada.
Rada rada ni gani?
We.
Lakini nimeshawazoea.
Umeshawazoea.
Nimeshawazoea.
We, mimi bado na Marvel bado katika kwa hali ya kuelewa. Bado tuko naye kwenye studio Ssaru.
Piga na story.